Sakata la Diva the Bawse na Maimartha linazidi kuwa kubwa kweli kweli. Sasa kwa wale ambao hawalifahamu ile sakata ni kwamba Diva the Bawse aliweza kulalamika na kukimbilia kwenye vyombo vya sheria, jeshi la polisi, kumshtaki Maimartha kwa taarifa ambazo Maimartha waga anazitoa dhidi ya Diva the Bawse, ambako Diva the Bawse alilalamika kuwa taarifa hizo ni za uongo na amekuwa siku zote akimchafua ili kupata followers, likes pamoja na comments na kupata matangazo. Sasa Diva the Bawse akasema hakuna mtu ambaye atanichafua alafu nikamchekea. Kwa hivyo akaamua kukimbilia jeshi la polisi. Na andiko lake la kwanza au ujumbe wake wa kwanza Diva the Bawse aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema, leo mchana huu naenda kufungua kesi dhidi ya Maimartha, tabia yake ya kunichafua so many times, kutunga uongo na kutengeneza sauti na kuziunganisha. Defamation ni her character, na anafanya hivyo ili apate followers, likes, comments na matangazo pia kwa kuharibia watu majina. Na anasema yeye mume wake ni polisi, hivyo hamna wa kumshtusha. Anasema nimemkalia sana kimya kipindi hiki, kwamba kipindi hiki, ila sasa imetosha, ni yeye na aliyemhoji wote wawili ili uongo ujulikane. Naomba serikali kumwangalia sana Maimartha, amekuwa akiumiza watu kila kukicha na cyberbullying na uongo wa kutengeneza na kuharibu mahusiano ya watu kwa kupandikiza stori za kutengenezwa. Sasa issue ya mume wake naona serikali ingilia kati na iangalie sana, maana wengi humfungulia kesi na hazifanyiwi kitu. Mimi nitakuwa mfano wa kusimama hadi haki yangu ipatikane na iwe mwanzo mwisho wa yeye kuniongelea. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa ameenda sasa polisi huko, akaja akaandika ujumbe akasema kuwa polisi Tanzania, nimechukua muda kukaa kimya kwa heshima ya taaluma, familia na brand yangu. Hata hivyo, ukimya wangu umeendelea kutumika vibaya kama fursa ya kuendeleza taarifa za uongo za kudhalilisha na kuchafua jina langu kupitia mitandao na vipindi mbalimbali ambavyo Maimartha amekuwa akifanya, na pia mimi nina uhakika nyie pia mnaona na serikali yetu inaona defamation za wazi kwangu na wengine ambazo amekuwa akizifanya, na akifanya hivyo matusi, kejeli hutawala, sababu kuna watu wanaunga mkono watu maarufu nikiwemo kuchafuliwa kwa sababu zao binafsi. Sitakaa kimya. Nina mzungumzia Maimartha ambaye kwa muda mrefu amekuwa akijenga maudhui yanayolenga kuniharibia heshima yangu mimi na wengine, kuharibu majina na brand yangu na wengine bila uthibitisho, bila kufuata misingi ya taaluma ya uandishi wa habari. Ni muhimu kuelewa kuwa mwandishi habari halali kwamba mwandishi wa habari halali hujengwa juu hajengwi juu ya defamation. Kazi ya habari ni kuhabarisha kwa ukweli, sio kutengeneza simulizi za uongo kwa ajili ya attention, views na matangazo, kuweka sauti na kukata sauti ionekane kweli. Aidha, imekuwa ikitajwa wazi kuwa mtu huyu hujiamini kwa kauli kuwa analindwa kwa sababu mume wake ni polisi. Naenda kuweka wazi kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria. Ninaamini taasisi za nchi hii haziwezi na hazipaswi kulinda tabia binafsi zinazokeuka maadili, sheria na haki za watu wengine kwa kisingizio chochote kile. Kwa msingi huo, anatoa wito kwa mamlaka husika kuhakikisha kuwa uwajibikaji unazingatiwa kikamilifu, hasa katika matumizi ya jukwaa la habari, majukwaa ya habari na mitandao ya kijamii. Ninaomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Jeshi la Polisi Tanzania kufuatilia kwa umakini mienendo ya aina hii ili kuhakikisha kuwa sheria za mtandao na mawasiliano zinaheshimiwa. Hakuna mtu yoyote anayetumia cheo, mahusiano au taasisi za dola kama kinga ya kufanya uonevu wa mitandaoni. Heshima, hadhi na brandi za raia zinalindwa. Unaona bwana. So huo ni ujumbe mwingine tena ambao aliuposti. Sasa Akaja tena akaandika ujumbe mwingine akasema, nashukuru jeshi la polisi Tanzania kwa kunipa ushirikiano siku ya leo, kitengo cha cyber kwa ushirikiano mzuri kupitia serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nina uhakika watu wanaotumia journalism kuchafua wengine kwa sababu zao za kuingiza kipato kwa njia ya matangazo na kwenda against journalism ethics wataanza kudhibitiwa kwa mujibu wa sheria. Haya. Sasa baada ya pale pia akaja akaposti hapa ujumbe mwingine tena kuhusiana na jeshi la polisi, ambako akasema, polisi, jana nimefungua kesi hiyo, nasubiri majibu ya kesi yangu dhidi ya Maimartha sababu sitarudi nyuma. Ananidhihaki so many times, anasambaza taarifa za uongo so many times na ana publish my image na sauti na vitu vya uongo. Naomba sasa haki yangu ipatikane na uhakika wengine maarufu pia watajitokeza tena after this, maana imezidi kuwa akidhalilisha watu wengi maarufu kwa kusambaza taarifa za uongo na kutengeneza story chafu, kuchafua watu. Anasema kuwa hawezi kuchukuliwa hatua sababu mume wake ni polisi. Njia ya kuomba haki ni huku huku mitandaoni ili ionekane na ifanyiwe kazi, na mpaka sasa anatamba kwamba hawezi kufanya lolote. Nasubiri haki nione inapatikana, kama tu Mtanzania wa kawaida na mtu ambaye anafanya biashara na kazi zangu bila kuchafua mtu. Nimefungua kesi jana Central, jana mchana, kitengo cha cyber na ushahidi upo wazi. Haya, lakini pia kukomea hapo akamposti Rais Samia Suluhu Hassan na kusema kwamba shikamoo rais wangu, ninakusalimu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Awali ya yote napenda kushukuru kwa uongozi wako, moyo wako wa kusikiliza wananchi, jitihada za kulinda haki na utu na usalama wa Tanzania. Mama yangu, kwa muda mrefu sasa nimekuwepo na changamoto kubwa inayokuwa kwa kasi katika mitandao ya kijamii, hasa kupitia baadhi ya waandishi wa ukurasa wa udaku ambao wanajihusisha na cyberbullying, kusambaza taarifa za uongo, kuharibu majina ya watu na kuchafua heshima taswira ya wananchi bila uthibitisho wala maadili ya uandishi wa habari. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba mara nyingi tunapoomba msaada kupitia vyombo husika vya cyber, hakuna hatua madhubuti zinazochukuliwa dhidi ya wahusika. Katika safari yangu yote ya kazi nimetumiwa vibaya sana, nimechafuliwa jina langu mara nyingi sana, na licha kulalamika kwa muda mrefu, maumivu haya yanaendelea bila suluhu ya haki. Kuna tukio lililoniumiza sana kimaadili na kihisia, ambapo mtangazaji Maimartha alizungumza wazi hadharani akidai kuwa nina ugonjwa wa ukimwi na nina matatizo ya bipolar, madai ambayo ni ya uongo na kudhalilisha utu wangu. Nilijaribu kufungua kesi zilizochukuliwa, lakini cha kushangaza zaidi, muhusika huyo amekuwa akitamka hadharani kuwa hawezi kuchukuliwa hatua yoyote sababu mume wake ni polisi. Kauli na mienendo ya aina hii imejenga hofu na mentality potofu kwamba baadhi ya watu wako juu ya sheria. Nimekuwa nikitumiwa kimakusudi kwa maslahi binafsi ya kibiashara kutengeneza habari za uongo ili zipate matangazo na ajira bila kujali madhara ya kisaikolojia, kijamii na kifamilia kwangu. Kwa sababu hii, jana nimeamua kuchukua hatua ya kisheria kufungua kesi ya kusambaza taarifa za uongo dhidi ya wahusika waliotajwa ikiwemo Alinuru Nizamdin ambaye ni alihusika moja kwa moja katika kutengeneza simulizi hizo kwa makusudi. As a woman, nimevunjika moyo sana, nimefedheheshwa sana hadharani kwa uongo, nimeumizwa kisaikolojia hasa ikizingatiwa kuwa mimi ni mke wa mtu. Hakuna mwanamke anayepaswa kupitia haya kwa kisingizio cha umaarufu. Kwa heshima na unyenyekevu, naomba msaada wako mama yangu Rais Samia Suluhu Hassan. Akaandika hapo mwishoni Diva. Haya, huo ni ujumbe ambao alimwandikia Rais Samia Suluhu Hassan. Akaja akaposti hapa RB na kusema kwamba nimefungua kesi hii juzi Central polisi, lakini mpaka sasa hajaitwa, na anasema sijaenda polisi kwamba asa anasema sijaenda polisi vipi? Mimi nahitaji feedback ya kesi na sitakaa kimya. Nikikaa kimya itakuwa ni kuendelea kumwacha endelee kudhalilisha watu na kuachiwa huru. Mimi haki yangu itapatikana. Mimi sichukui sheria mkononi, nitaacha sheria ifuate mkondo wake na taratibu zake mpaka mwisho.
Haya, so hapo amelalamika kuwa kesi haijachukuliwa hatua. Naona bwana, kesi haijachukuliwa hatua kwa Maimartha. Lakini pia siku ya jana Diva the Boss akampost tena Waziri Gwajima na kulalamika kuhusiana na hiyo kesi, na waziri akasema kuwa atalifanyia kazi hilo swala. Unaona bwana, ambako Diva the Boss alimposti Waziri Gwajima na kusema kwamba nashukuru sana mama yangu kwa kuona na kusikiliza malalamiko yangu kuhusu cyberbullying na defamation ambayo yamekuwa yakifanywa dhidi yangu na Maimartha kwa miaka mingi sana kupitia TV na mitandao yake ya kijamii. Kwa muda mrefu vitendo kama hivi vimekuwa vikilenga si mimi peke yangu bali ni celebrities wakubwa wa kike, na target yake ni wanawake wenzie kwa namna ya udhalilishaji dhidi ya wanawake wenzake kwa nia ya wazi ya kuharibu taswira zao. Kwa upande wangu binafsi sijawahi kuamka nikamzungumzia mtu huyu. Sina mazoea naye na sitaki kuwa na mazoea naye ya aina yoyote ile. Hata hivyo amekuwa akitumia kila njia kunidhalilisha. Mara nyingi sana amehojiwa na kunitaja kwa maneno ya uongo mazito mazito, kunizulia mambo yasiyokuwa ya kweli, ikiwemo madai ya kunidhalilisha kiafya na kimaadili kwa lengo la kuharibu jina langu na taswira yangu kwa ujumla. Moyo wangu umefarijika sana kuona kuna kiongozi ambaye anajali wanawake, anatambua madhara ya vitendo hivi na aliye tayari kusimamia haki ili kunilipa faraja kwamba hili linanipa faraja na matumaini mno. Unaona bwana. So Waziri Gwajima by the way aliweza kutia neno kuhusiana na hicho ambacho mwanadada Diva the Boss alikuwa akilalamika kwacho. Do, hatari kweli kweli.